Wanangu, mimi nawakumbusha, munapopata rafiki muangalie vizuri wana. Kuna rafiki mwengine.
Sasa Sonia, nenda ndani eh. Kesho nitakuletea chocolate na pipi hizi pipi mbili nitakuletea, unasikia? Usiseme, usimwambie mtu eh. Unasikia mtoto mzuri? Haya, nenda. Nenda mwambie. Mwambie mama. Sina sisi. Na ukifika utendee vizuri eh. Haya, weka nguo vizuri.
Usimcheze chatu, oh chatu we, dongo usimtupie, utaukosa ushindi. Usimcheze chatu, oh chatu we, dongo usimtupie, utaukosa ushindi.
Natoa onyo kwa yoyote anayechezea chatu ni hatari, atakuwa asipate lolote la manufaa, na ajali imkute bila ya kutegemea, atakuja adhirika ajute na dunia.
Usimcheze chatu, oh chatu we, dongo usimtupie, utaukosa ushindi.
Chatu we, chunga sana,
Usimcheze chatu, oh chatu we, dongo usimtupie, utaukosa ushindi.
chatu, chunga sana. Natoa onyo kwa yoyote anayechezea chatu ni hatari, atakuwa asipate lolote la manufaa, na ajali imkute bila ya.
Mtoto
Mtoto fanyaje? Eh? Fanyaje mtoto? Amefanyaje mtoto?
amebakwa.
What? No, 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 no.
Natoa onyo kwa yoyote anayechezea chatu ni hatari, atakuwa asipate lolote la manufaa, na ajali imkute bila ya
Sasa vipi jamani eh? Ngoja sasa, kwani mbona hivyo? Sasa tuzungumze basi jamani, tuzungumze eh?
Jamani, sasa karibuni sana. Ndio, najua haya maswala methali tumeshamshika yule na kumpeleka polisi. Kinachofuata kesho kupelekwa mahakamani moja kwa moja kufunguliwa mashtaka haya. Lakini pia inatakiwa yule kijana apelekwe hospitalini akapata vipimo ili kuona kwamba amepata maambukizi au vipi. Mzazi, huyu kijana vipi, mmemwogesha? Eh? Ah, hapa nimekosea kwa sababu ilikuwa inatakiwa asiogeshwe maji chini ya masaa 12. Lakini sasa basi sio mbaya sana kwa sababu hali imeshatokea, hakuna sababu tena ya kufanyaje. La msingi huyu ni kupelekwa moja kwa moja hospitalini akapata matibabu, na baada ya hapo zitakazofuata bwana.
Na, ni kweli. Baada ya hapo anatakiwa apelekwe hospitalini akafanyiwe vipimo ijulikane kama akapata maambukizi. Najua kwa athari lazima atakuwa nazo, kwa sababu yule ni mtoto mdogo miaka 5 na lile libaba zima, athari lazima atakuwa nazo. Lakini mimi nachotaka kusema, mimi nikiwa kama polisi dawati ambao ndo nahusika na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa watoto,
Ndio. Dhidi ya watoto na sawa sawa.
nasema hivi, haliwezekani libaba la umri wa miaka 30 kwenda kumfanyia vitendo vya kikatili mtoto wa miaka 5. Huu ni upuuzi.
Habari.
Ndugu yangu, najua limekuumiza sana, lakini mimi naomba nikuhakikishie Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka nihakikishe yule mwanaharamu anakwenda jela na iwe fundisho kwa wengineo watakokuwa na mambo ya kipuuzi kama haya.
Kwa wengine. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nafikiri ndio hilo.
Basi mimi nasema tuagane hapa, maswala mengine yanafanyika kesho. Afande, karibu sana.
Nashukuru.
Na kama kuna matukio mengine hayo leteni.
Tuko pamoja.
Haya, asante.
Usikate tamaa, hey, yeah. Usikate tamaa, oh. Usikate tamaa, hey, yeah. Usikate tamaa, oh. Usikate tamaa.